Yangu si matusi. Wanasema shakum si matusi.
Malo. Aha.
Ushakuambiwa kichwa chako kinjaa maji?
Okay.
Ushakuambiwa?
Mimi bado. Ni nani ataniambia hivyo?
Asema ukweli. Basi mimi nakwambia kichwa chako kinjaa maji.
Mimi hapa. Mbona nikitingisha tingisha sisikii kuchu kuchu kuchu?
Maji yako mazito.
Ehe.
Anyway, rafiki, so labda umewahi kuambiwa kichwa chako kimejaa maji na ukasikia vibaya. Lakini unapoambiwa hivyo ni kwamba yule mtu ameweza kwenda kurealize ya kwamba una akili, just that watu hawaelewi, but that's a very important component katika akili. Kwa maana utafiti unasema hivi, sehemu kubwa ya akili yako about 80% imetengenezwa na maji.
Yaani ni maji.
Yes. That's why unapata mara zingine hata unaumwa na kichwa unaambiwa kunywa maji because umekuwa dehydrated.
Aha.
So ni kwa sababu ile akili waga inafanya mambo mengi.
Aha.
So ukikuwa dehydrated unaambiwa ya kwamba inakosa kufanya ile jukumu yake ama inakuwa ina strain.
Maji yamepungua.
Maji yamepungua. So ukiambiwa akili yako imejaa maji, jua kwamba uko sawa, usielewe ya mtaani juza juza.
Na tunasonga mbele.